Wakati umesimama hivyo hivyo, naomba endelea kupiga makofi, nimkaribishe mchungaji ili apate kuendelea.
Miaka 13 ya moto uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tunatenda makuu. Naomba tuketi.
Get seated.
Kwanza na wasalimu katika jina la Bwana Yesu.
First of all, I greet you in the great name of Jesus Christ.
Naamini kila mmoja yuko mzima wa afya tele.
I think everyone is okay and is well.
Hii ni siku ambayo hatujawahi kuiishi kabla.
This is the day that we have never lived before.
Kwa hiyo Mungu ana jambo kwa siku ya leo.
So God has got something for us today.
Kwa hiyo jiandae kupokea ujumbe kutoka kwa Mungu.
So get prepared to receive from God.
Siku moja niliwaambia
One day I told you
kwamba Mungu aliniambia jali kila kilicho muhimu kutoka kwake.
that God said, take care of everything from him.
He said always mind what is important to him.
Alisema mara zote ujali kilicho muhimu kwake.
And what is important
Na nini ni kitu muhimu?
is our relationship with him.
Ni mahusiano yetu sisi na yeye.
Make sure your relationship with God is intact and is right.
Hakikisha uhusiano wako na Mungu ni wa karibu sana na uko sawa sawa.
And make that your priority.
Na hicho ndicho kiwe kipaumbele chako.
And today
Na siku ya leo
we have got a main speaker who is going to minister to us.
tunaye mtumishi wa Mungu
Who is going to minister to us?
anayekwenda kuhudumu au kutuhudumia.
Mr. Laizer, please welcome.
Mr. Laizer, tafadhali karibu sana.
Father, we are so excited that you are going to use this precious minister to minister to us. Bless him, anoint him in a very special way so that he may be able to present what you have given him this morning. And I'm going to bind the powers of darkness and principalities and all the forces of wickedness. I bind them in the name of Jesus. And I ask heaven to be opened upon us so that he may minister under the open heaven, so that every one of us may receive the message that you have given him today. We ask for special anointing in the name that surpasses every name of the Lord Jesus Christ. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
I salute you in the name of Jesus our Lord.
Ninakusalimu katika jina la Yesu Bwana wetu.
You need to say amen.
Unahitaji kusema amen.
I'm so thankful before the Lord this morning
Ninazo shukrani nyingi mbele za Mungu asubuhi ya leo
that I have got this opportunity to minister to you once again.
kwamba nimepata tena fursa hii ya kuhudumu mbele yako kwa mara nyingine.
I thank also the pastor
Lakini pia ninamshukuru mchungaji
for seeing that I can stand and I can use this opportunity to stand before you.
kwa kuona kwamba ninaweza nikasimama na nikahudumu mbele yako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
For the few
Kwa wale wachache
who may not know me,
ambao wanaweza kuwa hawanifahamu mimi, ninaitwa Mwalimu Laizer.
I am Mwalimu Laizer. That's my name.
Hilo ndilo jina langu.
At the beginning of this year,
Na mwanzoni mwa mwaka huu
our pastor proclaimed that this year, the working message that we'll be working with is the year of restoration.
na mchungaji wetu alitangaza kwamba ujumbe tutakaotembea nao au unabii wa mwaka huu kwamba ni mwaka wa urejesho.
The year of restoration.
Mwaka wa urejesho.
I don't know if you are very much aware of the term restoration.
Sifahamu kama unaelewa sana kuhusu neno au msamiati urejesho.
And if you know, I don't know how deep you know it.
Na kama unafahamu hilo, sifahamu ni kwa kina kiasi gani unafahamu kuhusu urejesho.
And if you know, I don't know how do you take that message.
Na kama unafahamu, sifahamu zaidi unauchukuliaje huo ujumbe.
How do you consider about that message?
Unautazamaje huo ujumbe?
Therefore, the today's message
Kwa hivyo ujumbe wetu wa leo
talks about restoration.
unazungumza kwa habari ya urejesho.
It talks about restoration.
Inazungumza kwa habari ya urejesho.
The term restoration,
Msamiati au neno urejesho kwa kutafsiri au kwa kuelezea,
by definition, restoration can be defined as the return of something to its original condition.
urejesho unaweza kutafsiriwa kwamba ni kurudi katika hali ya awali kwa jambo fulani au kitu fulani.
It is the return of something
Ni kurudi kwa jambo
to its original condition.
katika namna yake halisi au ile original.
Bringing back something
Kurejesha au kurudisha kitu fulani
which had gone away
ambacho kilikuwa kimeondoka au kimeenda mbali,
into its original condition.
kurudi katika hali yake halisi au original.
That is the meaning number one of the term restoration.
Hiyo ndio maana ya kwanza ya neno urejesho.
But also the term restoration
Lakini pia neno urejesho
may be referred as the return of something
kunaweza kutafsirika kwamba ni kurudi kwa kitu au jambo
to its original owner.
katika au kwa mmiliki halisi.
That's the meaning, the second meaning.
Hiyo ni maana ya pili.
Therefore, we are dealing with the two words here.
Kwa hivyo leo tutaangalia hayo mambo mawili hapa:
Returning of something to its original condition
kurejea au kurudi kwa kitu katika hali yake halisi au ya original,
and the returning of something to its original owner.
lakini pia ni kurejea kwa kitu au jambo kwa mmiliki halali au halisi.
Those are the two meanings of the term restoration.
Hizo ndizo maana mbili za neno urejesho.
Those are the two meanings of the term restoration.
Hizo ndio maana mbili za neno urejesho.
To restore is to bring back something
Kurejesha ni kurudisha kitu au jambo
to its original condition or owner.
katika hali yake halisi au kwa mmiliki halisi.
To bring back something
Kurejesha au kurudisha kitu
to its original condition
katika hali yake halisi au original
or to its original owner.
au kwa mmiliki halali au halisi.
By starting the today's message, after understanding this short introduction,
Baada ya kuelewa huu utangulizi mfupi, tunaweza kusema
we can say God created a humankind in his image.
Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wa kwake.
He created a human being in his likeness.
Alimuumba mwanadamu katika sura yake na mfano wake yeye.
When we read the book of Genesis,
Tukisoma kile kitabu cha Mwanzo
chapter 1, verse 27,
sura ile ya kwanza mstari wa 27, imeandikwa namna hii:
it is written like this. So God created in his own image, in the image of God, God created he him. Male and female created he them.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
This is how God created you.
Hivi ndivyo ambavyo Mungu alikuumba wewe,
That in the beginning, God created a human being.
kwamba huko mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu
And he created a human being in his image.
na anamuumba mwanadamu katika sura yake.
He created a creature who looks like him.
Alitengeneza, waliumba kiumbe kinachofanana na yeye.
He created something which looks like the way he looks.
Alitengeneza kitu ambacho kinafanana na jinsi yeye anavyoonekana.
But with time, as time goes on,
Lakini baada ya muda kuendelea,
he was deceived, the same creature
Kiumbe kile kile
that God created in his image,
kilichoumbwa kwa mfano wa Mungu,
he allowed the devil to deceive him.
akaruhusu shetani amdanganye.
He allowed the devil to deceive him.
Akamruhusu shetani amdanganye.
And he went out of the communication from God.
Na akatoka katika kuwa na mawasiliano na Mungu.
And you need to remember that in the beginning, God used to communicate with the human being directly.
Na unatakiwa kukumbuka kwamba kule mwanzo Mungu alikuwa anawasiliana na mwanadamu ana kwa ana.
He used to communicate with the human being face to face.
Alikuwa anawasiliana na mwanadamu sura kwa sura.
He used to come into the garden.
Alikuwa anakuja katika bustani
Then he met the creature he made.
na akawa anakutana na kile kiumbe alichokiumba,
Then he talked with him directly.
na akawa anazungumza na yeye moja kwa moja.
But after that creature allowed the devil to deceive him,
Lakini baada ya yule kiumbe kumruhusu shetani amdanganye,
then he went out of that communication.
ndipo akatoka nje ya yale mawasiliano.
He went out of that communion.
Aliondoka katika huo ushirika.
Then he went out of that togetherness.
Aliondoka katika hiyo kuwa pamoja.
He ran away before God.
Akamkimbia Mungu,
He ran away before the face of God.
akakimbia uso wa Mungu.
When we read the book of Genesis,
Tukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 10, Mwanzo 3:10 imeandikwa, na akasema,
chapter 3 verse 10, chapter 3 verse 10, it is written, and he said, this is the creature that God made saying these words.
huyu ndiyo kiumbe ambaye Mungu anasema hivi.
These are the words of the human being.
Haya ni maneno ya mwanadamu,
The human being who looked in the image of God.
mwanadamu anayefanana katika sura ya Mungu.
These are his words.
Haya ndiyo maneno yake.
Now listen.
Sasa nisikilize.
He said, I heard your voice in the garden
Alisema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa,
and I was afraid because I was naked
kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha mimi mwenyewe.
and I hide myself. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
These are the words of the human being.
Haya ni maneno ya mwanadamu.
These are the words of the humankind.
Haya ni maneno ya mwanadamu.
A humankind that God created in his image.
Mwanadamu ambaye Mungu alimuumba kwa sura yake.
A humankind that God used to talk with him directly.
Mwanadamu ambaye Mungu alikuwa anazungumza naye moja kwa moja.
A human being that God used to talk with him face to face.
Ni mwanadamu ambaye Mungu alikuwa anazungumza naye ana kwa ana, uso kwa uso.
A human being that God used to come to him directly.
Ni mwanadamu ambaye Mungu alikuwa anamtembelea moja kwa moja.
A human being that God that has never run away from God.
Ni mwanadamu ambaye kamwe alikuwa hajawahi kukimbia mbele za Mungu.
But after doing sin,
Lakini baada ya kufanya dhambi,
after going out of the contract,
baada ya kwenda nje ya mkataba,
then here are the words he is saying,
haya ndiyo maneno anayoyasema,
that he heard his voice
kwamba alisikia sauti yake
while he was in that garden
akiwa ndani ya hiyo bustani,
and he was afraid.
akaogopa.
Why afraid?
Kwa nini anaogopa?
Because he was naked.
Kwa sababu alijiona yu uchi.
And because he was naked,
Na kwa sababu alikuwa uchi, akaamua
he decided to hide himself from God.
kujificha yeye mwenyewe mbele za Mungu.
He decided to run away from his original position.
Akaamua kukimbia kutoka katika ile sehemu yake halisi.
He decided to destroy his original condition.
Akaamua kuharibu ile hali yake ya halisi au ya mwanzo.
He decided to betray his original owner.
Akaamua kumsaliti yule mmiliki wake.
That's what happened in that garden.
Hicho ndicho kilichotokea kule bustanini.
Here, the devil was succeeded to separate a human being with his father.
Hapa shetani alikuwa amefanikiwa kumtenganisha mwanadamu na baba yake.
And because of that,
Na kwa sababu ya hilo, huyu mwanadamu
that human being, he went away from the original place
akatoka katika ile hali yake, ile sehemu yake halisi ambapo alikuwa amewekwa mwanzo,
where he was put before. He ran away from that position.
akaondoka akakimbia kutoka hapo.
He ran away from that place.
Akakimbia kutoka hapo mahali.
He went out of his original owner, as I said,
Akatoka mbali kwenda nje ya yule mmiliki wake halisi,
that he is not now owned by God.
kwamba huyu sasa si Wa Mungu tena.
He has got the second owner.
Anaye mtu anayemmiliki, na huyo anayemmiliki
And that owner is the one whom he listened his words.
ndio huyu ambaye alisikiliza maneno yake,
That God known you very much.
kwamba Mungu anakufahamu au anakujua wewe sana, lakini ukifanya kwa namna hii utaonekana kama yeye.
That if you do like this, you will look like him. Therefore, you need to do like this
Kwa hivyo unatakiwa kufanya namna hii ili ufanane au uonekane kama yeye.
in order to look like him. Then he agreed.
Ndipo akakubali,
He accepted that deceiveness.
akakubali huo udanganyifu.
By doing that, he was not of that original place he was used to be.
Kwa kufanya hivyo hakuwa tena katika pale mahali alipokuwa anakuwa, akaenda mbali,
He went away. He broke the covenant.
akawa amevunja agano,
He broke that covenant.
akawa amelivunja hilo agano,
The covenant which they put together with God in that garden.
agano ambalo alikuwa ameliweka pamoja na Mungu ndani ya bustani.
Let me tell you one thing.
Naomba nikueleze jambo moja.
In life, there are a lot of covenants.
Katika maisha yako maagano mengi,
And among the covenants which are in the Bible
na miongoni mwa maagano yaliyoko ndani ya Biblia
is this one that we are reading right now.
ndio hili ambalo tunalisoma sasa hivi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
After God discovered that the human being has run away,
Baada ya Mungu kugundua kwamba mwanadamu amemkimbia,
after seeing that he is not, after seeing that he is out of the railway,
alipoona tayari amekimbilia huko nje mbali,
after seeing that he is not to the original owner again,
alipoona kwamba huyu mtu hayupo tena katika pale mahali halisi nilipomweka, ndipo akarudi, akarudi
then he came back. He came back to restore him,
kumrejesha yeye,
to give restoration to that human being.
kuleta urejesho kwa huyu mwanadamu.
He came back.
Akarudi.
God didn't give up.
Mungu hakukata tamaa.
God didn't give up.
Mungu hakukata tamaa.
He came back in another way
Akarudi tena kwa njia nyingine kumrejesha au kumrudisha mtu
to bring the person in his original place, in his original condition,
katika mahali pake halisi, katika hali yake halisi,
in his original place.
katika mahali pake halisi pale original,
Because he saw that they were naked.
kwa sababu alikuwa ameona kwamba wao uchi,
And because they said that they were naked,
na ni kwa sababu wao ndio waliosema kwamba wao uchi,
and they took the aprons and covered their body.
na akachukua majani akayafunika miili yao,
They took the aprons and covered their body.
akachukua hayo majani akayafunika miili yao.
God saw that this is not enough.
Mungu akaona kwamba hii haitoshi.
God saw that this human being has gone away.
Mungu akaona huyu mwanadamu bado ameenda mbali.
God saw that this human being is not yet finished.
Mungu akaona kwamba hii kuhusu mwanadamu bado haijaisha.
Then he came in another way.
Ndipo akaja kwa njia nyingine,
He brought another kind of restoration.
akaleta aina nyingine ya urejesho.
And because he has reclaimed that he was naked,
Na kwa sababu alikuwa ametangaza au ameona kwamba yuko uchi,
then he clothed them with the coat of skins.
Mungu akaamua kuwafunika kwa ngozi ya mnyama.
He decided to clothe them with the coats of the skin.
Mungu akaamua kuwavika na zile nguo za ngozi.
You can read this from the book of Genesis,
Unaweza kusoma hii kwenye kitabu cha Mwanzo
chapter 3, verse 21.
sura ile ya 3 mstari wa 21.
It is written like this.
Imeandikwa namna hii:
And to Adam also and to his wife did the Lord God make coats of skin and clothed them.
Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
He took the skin,
Akachukua ngozi
then he clothed them.
akawavika.
The devil has stolen the human identity by that time.
Shetani alikuwa ameiba utambulisho wa mwanadamu kwa wakati ule.
He had stolen that identity.
Alikuwa ameiba ule utambulisho.
He had stolen that identity.
Ndiyo, alikuwa ameiba ule utambulisho,
That identity was not together with the humankind again.
kwamba ule utambulisho haukuwa na mwanadamu tena.
He has run away.
Alikuwa amekimbia.
He was not in position at anymore.
Alikuwa hajajirudisha katika mahali pake tena.
He was not in position anymore.
Alikuwa hajakaa pale mahali sahihi tena.
He was not together with the original owner anymore.
Alikuwa hana yule mmiliki wake halisi tena.
Now God came in another way.
Ndipo Mungu akaja kwa njia nyingine.
He came in a different way.
Akaja kwa njia tofauti.
And because the human being said that he was naked,
Na kwa sababu mwanadamu alisema kwamba yuko uchi, akachukua ngozi.
he took the skin. He took the animal skin in order to make restoration for the human being.
Akachukua ngozi ya mnyama ili kurejesha hali ya mwanadamu.
God loved the human being.
Mungu alimpenda mwanadamu tangu mwanzo.
Since the beginning, He loved the human being.
Alimpenda mwanadamu.
God loves you too.
Mungu anakupenda wewe pia.
He loves you so much.
Anakupenda mno.
He loves you so much.
Anakupenda mno.
He took the skin, then he clothed that human being.
Akachukua ngozi, ndipo akawavika hao wanadamu.
He ran away from God.
Walikuwa wamekimbia mbele za Mungu.
They ran away from the face of their God.
Alikuwa amekimbia mbali na imani ya Mungu, sura ya Mungu.
But God came once again.
Lakini Mungu akaja tena mara nyingine.
He came to bring them back because he loved them.
Akaja awarejeshe tena kwa sababu alikuwa anawapenda.
God loved the people.
Mungu huwapenda watu.
God loves you so much.
Mungu anakupenda wewe sana.
He is your father.
Yeye ni baba yako.
He is your father.
Yeye ni baba yako.
He loves you so much.
Anakupenda mno.
He loves you so much.
Anakupenda mno.
And not only the matter of loving, not only the matter of loving, he needs you to perish in the name of the Lord.
Na si tu swala la upendo. Si tu swala la kupenda.
He needs you to wake up.
Anakutaka wewe uinuke.
He needs you to wake up.
Anakutaka wewe uinuke.
He needs to bless your life.
Anataka kubariki maisha yako.
He needs to bless your children.
Anataka wabariki watoto wako.
The way you are going, he needs to bless it in the name of the Lord.
Njia unayoiendea anataka ibariki hiyo njia katika jina la Bwana.
It doesn't matter how many times you are suffering.
Haijalishi mara ngapi umeteseka.
It doesn't matter what are you facing right now.
Haijalishi nini unakutana nacho sasa.
This is the year of restoration.
Huu ni mwaka wa urejesho.
This is the year of restoration.
Huu ni mwaka wa urejesho.
This is my year.
Huu ni mwaka wangu.
This is my year.
Huu ni mwaka wangu.
Make it to be your year too.
Naomba uwe mwaka wako pia.
Make it to be your year.
Na uwe mwaka wako tena.
My year to be uplifted.
Mwaka wangu wa kuinuliwa.
Whatever the devil has stolen, whatever the devil has taken away, this year 2026, this year 2026, he must leave it away.
Chochote shetani ameiba, chochote shetani amekimbia nacho, huu mwaka 2026, mwaka 2026 lazima turejeshe tena.
He must leave it away.
Anatakiwa shetani akimbie kwamba anapenda au hapendi.
Whether the devil like, whether he does not like, this is my year.
Huu ni mwaka wangu, huu ni mwaka wako pia.
This is your year too. Make this year to be yours.
Ufanye mwaka huu kuwa kwako.
My year, my year, my year.
Mwaka wangu, mwaka wangu, mwaka wangu, mwaka wako pia.
Your year too. And the Lord is on the throne.
Na Mungu ndiye mrejeshaji, na Mungu akiwa katika kiti cha enzi
And the Lord is on the throne to bring back whatever the devil has stolen, whatever the devil has taken illegally.
kurejesha chochote shetani ameiba, chochote shetani amechukua kinyume na sheria.
Today,
Leo mwaka huu tunamwambia shetani, umechukua mali zetu kwa muda mrefu, lakini imetosha, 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 imetosha.
this year, we are telling the devil, you have taken our properties for a long time, but it is enough. It is enough. It is enough. It is enough. This year is my year.
Huu mwaka ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu.
Is my year. Is my year. I am to sing the song. I am to start singing.
Nataka kuweza kuimba, nataka kuanza kuimba.
I am to start singing. When I am working, I am to say, this is my year.
Wakati natembea natakiwa kusema huu ni mwaka wangu.
While I am at work, I am to say, this is my year.
Nikiwa kazini natakiwa kusema huu ni mwaka wangu,
In front of my enemies.
sio mwaka wa adui yangu.
In front of my enemies, I am to say, this is my year.
Mbele ya adui zangu natakiwa kusema huu ni mwaka wangu.
Whatever I come across, whatever hard I come across, I am to say, this is my year.
Chochote nakutana nacho, chochote nakutana nacho, natakiwa kusema huu ni mwaka wangu.
Make the year to be yours.
Ufanye mwaka kuwa wa kwako, mwaka wa urejesho, mwaka wa urejesho.
The year of restoration. The year of restoration. The devil, the devil, wherever you are, whatever you have taken, whatever you have held, you are to live this year in the name of the Lord.
Shetani, shetani, popote ulipo, chochote umechukua, chochote umekishika, unatakiwa kuachilia mwaka huu katika jina la Bwana.
Receive your Blessings.
Pokea baraka zako.
Receive your blessings. In the name of the Lord.
Pokea baraka zako katika jina la Bwana.
Let us sing this song.
Naomba tuimbe wimbo huu, tuimbe wimbo huu kwamba huu ni mwaka wangu, huu ni mwaka wangu, huu ni mwaka wangu.
Let us sing this song. That this is my year. This is my year. This is my year. This wherever you are.
Popote ulipo, imba wimbo, imba wimbo, imba chorus, imba chorus.
Sing the song. Sing the song. Sing the chorus. Sing the chorus. This is my year.
Huu ni mwaka wangu, huu ni mwaka wangu.
This is my year. Make the year to be yours.
Ufanye mwaka kuwa wa kwako katika jina la Bwana.
In the name of the Lord. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This is how it is.
Hivi ndivyo nina furaha kwa sababu huu ni mwaka wangu.
I am happy because this is my year. Wherever I have stopped for a long time,
Popote nilipokuwa nimestaki au nimesimama kwa muda mrefu, huu ni mwaka wangu.
this is my year. My stop should be the end.
Huo kusimama kwangu natakiwa kuishe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Make the year to be yours.
Ufanye mwaka huu kuwa wa kwako,
Make it yours.
ufanye kuwa wa kwako.
And you need to tell this year
Na unatakiwa kuuambia mwaka huu
that you are mine.
kwamba wewe ni mwaka wangu mimi, wewe ni wa kwangu.
You are mine. And you know, let me tell you one thing.
Na unafahamu, naomba nikueleze jambo moja.
This church is known as Victory.
Hili kanisa linaitwa Ushindi,
It is the church for victors.
ni kanisa la washindi.
Let me emphasize this.
Naomba nisisitize hii.
Maybe you don't know.
Naomba kila mtu afahamu, yeyote anayekuja ndani ya kanisa hili,
Whomever come in this church, whomever enter in this room,
yeyote anayeingia katika jengo hili anatakiwa kufahamu, unapokuwa umekuja hapa,
he or she needs to know. Once you come here, consider yourself as a victor.
jitazame wewe kama mshindi, jione kama mshindi,
Look yourself as a victor. Because this is the church of victory.
kwa sababu hili ni kanisa la ushindi.
We are not the failures.
Sisi sio watu wa kushindwa, na hili sio kanisa la walioshindwa, ni kanisa la washindi, ni kanisa la washindi.
And this is not the church for failures. It is the church for victors. It is the church for victors. You are the victor, my dear.
Wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi.
You are the victor. You are the victor. It doesn't matter what are you passing right now.
Haijalishi unakipitia nini sasa hivi,
It doesn't matter the circumstances.
haijalishi nini kimesimama mbele yako, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi katika jina la Bwana.
You are the victor. You are the victor. You are the victor. In the name of the Lord. And we are the conquerors.
Sisi ni washindi zaidi ya washindi, sisi ni washindi,
We are the conquerors. And more than the conquerors.
na kila mmoja ni mshindi,
Because the one whom we are trusting
kwa sababu yeye tunayemwamini ni mshindi.
is the conqueror. He conquered the battle.
Alishinda vita, alishinda vita.
He conquered the battle. For you and I.
Kwa hiyo wewe na mimi, kwa ajili yako na mimi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi.
For you and I. I am the conqueror. I am the victor. I am the conqueror. Wherever I am, I am the conqueror.
Popote nilipo, mimi ni mshindi.
You are the conqueror.
Wewe ni mshindi, wewe ni mshindi.
You are the conqueror. The God we have, the God we have, the God we have is more than everything.
Mungu tuliye naye, Mungu tuliye naye, Mungu tuliye naye
Is more than everything.
ni zaidi ya kila kitu, ni zaidi ya kila kitu.
Is more than everything. The God we have is more than everything.
Mungu tuliye naye ni zaidi ya kila kitu.
He can supply.
Anaweza kutupatia, anaweza kukupa wewe chochote unahitaji, chochote unahitaji atakupatia, atakupatia.
He can give you whatever you need. Whatever you need. He can supply. He can supply. He is your father.
Yeye ni baba yako,
You are his child.
wewe ni mwanae, wewe ni mtoto wake.
You are his child. He loves you. He loves you.
Anakupenda, anakupenda.
Never bend your head down. Never bend your head down.
Kamwe usiinamishe kichwa chako chini, kamwe usiinamishe kichwa chako chini.
Never bend your head down. Walk boldly.
Tembea kwa ujasiri, tembea kwa ujasiri.
Walk boldly. You are the victor.
Wewe ni mshindi, wewe ni mshindi.
You are the victor. You were not the victor by the time you didn't come in this church.
Haukuwa mshindi wakati haujaja bado ndani ya kanisa hili.
The day you came in this church,
Siku ulipokuja humu kanisani, elewa
understand, you are the victor.
wewe ni mshindi.
Understand, you are the victor.
Elewa wewe ni mshindi.
I am talking about restoration.
Ninazungumza kwa habari ya urejesho.
And you know,
Na unafahamu
there are the people who say that they have got curse in life.
wako watu wanaosema wanazo laana katika maisha.
There is no more curse to the saved person.
Hakuna tena laana kwa mtu aliyeokoka.
Understand that?
Elewa hilo.
That is a point to take.
Hiyo ni point ya kuchukua.
There is no more curse to the saved person.
Hakuna tena laana kwa mtu aliyeokoka.
It doesn't matter the way that curse was put.
Haijalishi namna hiyo laana ilivyowekwa kwako.
It doesn't matter whether your grand, grand, grandparents put that curse.
Haijalishi labda ni bibi yako au babu yako, babu yako, babu yako, babu yako aliweka hiyo laana.
That's not the issue.
Hiyo sio tatizo.
It doesn't matter what was given as a sign for that curse.
Haijalishi nini kilipewa kwako kama alama ya hiyo laana.
Doesn't matter whether the blood,
Haijalishi kwamba ni damu
whether whatever, whether the animal or whatever they give.
au kitu chochote au mnyama au chochote walikitoa.
The blood of Jesus Christ is above all the blood.
Damu ya Yesu Kristo iko juu ya damu zote.
Is above all the blood.
Iko juu ya damu zote.
There is no more curse.
Hakuna tena laana.
There is no more curse.
Hakuna tena laana.
Where there is a curse, where there is a curse, fall for the blood of Jesus Christ.
Au njiani kuna laana, popote palipo na laana iko damu ya Yesu Kristo.
There is the blood of Jesus Christ.
Iko damu ya Yesu Kristo.
Whatever kind of the curse that is moving
Aina yoyote ya laana iliyoko katika familia yako,
around your family, whatever kind of the curse that is moving
aina yoyote ya laana inayokuzunguka katika familia yenu, elewa hili rafiki yangu,
around your family, understand this, my dear. You are not under that kind of curse.
wewe hauko tena chini ya laana hiyo.
You are not under that kind of curse.
Hauko tena chini ya laana hiyo.
You are the blessed.
Wewe ni mbarikiwa.
You are the blessed.
Wewe ni mbarikiwa.
Whether they say you have got curse in our family,
Inawezekana wanasema tunayo laana katika familia,
maybe they are saying that you have got the curse in your family.
kwamba tunayo laana katika familia.
You are not among them.
Wewe sio miongoni mwao.
You are not among them.
Wewe sio miongoni mwao.
You are a different person.
Wewe ni mtu tofauti.
You are a different person.
Wewe ni mtu tofauti.
No more curse upon you.
Hakuna tena laana juu yako.
No more curse upon you.
Hakuna tena laana juu yako.
No more curse upon you.
Hakuna tena laana juu yako.
We are the blessed.
Sisi ni wabarikiwa.
We are the blessed.
Sisi ni wabarikiwa.
And my Father, our Father, our Father loves us so much.
Na baba yangu, baba yetu, baba yetu anatupenda sisi mno.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
They call me Masai.
Wananiita mimi Masai.
They call me Laizer.
Wananiita mimi Laizer.
I am not of that surname, of their surnames.
Mimi sio miongoni mwa hilo jina lao la ukoo.
The time I was saved.
Siku nilipookolewa,
The time I was saved,
muda nilipookolewa,
I didn't say bye-bye to them.
sikuambia kwaherini,
Because I can never go back to them.
kwa sababu kamwe sitawarudia tena.
Now I got a new surname.
Ninalo jina lingine la ukoo,
And that surname is the surname of Jesus Christ.
na hilo jina la ukoo ni jina la Yesu Kristo.
It's the name of Jesus Christ.
Ni jina la Yesu Kristo.
In that surname, in that surname, people are blessed.
Na hilo jina la ukoo, katika jina hilo la ukoo watu wanabarikiwa.
People are blessed.
Watu hubarikiwa.
People are changing.
Watu wanabadilika.
People are changing.
Watu wanabadilika.
I am not of them again.
Mimi sio miongoni mwao tena.
I am not of them again.
Mimi sio miongoni mwao tena.
I left them away.
Nimeondoka mbali.
I left them away.
Nimeondoka nenda mbali.
And I cannot go back to them again.
Na sitawarudia tena.
I am the blessed one.
Mimi ni mbarikiwa.
I am the blessed one.
Mimi ni mbarikiwa.
Whether they like or they don't like, I am the blessed.
Kwamba wanapenda au hawapendi, mimi ni mbarikiwa.
I cannot wait them to say.
Sitawasubiri wao waseme.
I cannot wait them to say.
Sitawasubiri wao waseme kwamba wamesema au hawatasema.
Whether they say or they cannot say, I am to remain being the blessed.
Mimi ni siwasubiri. Mimi ni mbarikiwa.
I am remaining being blessed.
Mimi ni mbarikiwa. Barikiwa.
Not by their names, not by their words, but by the name of Jesus Christ.
Sio kwa majina yao, sio kwa maneno yao, bali kwa jina la Yesu Kristo.
By the name of Jesus Christ.
Bali kwa jina la Yesu Kristo.
Through the blood.
Kupitia damu.
Through the blood.
Kupitia damu
Which purchased me. Which purchased me in a very big cost.
ambayo ilininunua katika gharama kubwa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You are the blessed.
Wewe ni mbarikiwa.
You are no longer under curse in any means.
Wewe hauko tena chini ya laana kwa namna yoyote.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I am talking about restoration.
Ninazungumza kwa habari ya urejesho.
We need to tell the devil,
Tunatakiwa kumwambia shetani,
your time
muda wako
has came to the end.
umefikia mwisho.
I said, whatever belongs to you
Nilisema chochote kilicho cha kwako
that the devil has taken away illegally
ambacho shetani amekichukua kinyume cha sheria
is to be stored back,
kinatakiwa kirudishwe tena,
is to be restored back
kinatakiwa kirejeshwe
to you immediately this year.
kwako haraka sana ndani ya mwaka huu.
Is to be restored back
Kinatakiwa kirejeshwe tena
to you immediately this year.
kwako wewe haraka sana, sio mwakani,
Not by the next year, but this year.
lakini mwaka huu.
Hello?
Hello, huu ni mwaka wangu, huu ni mwaka wangu.
This is my year. This is my year. Whatever the devil has taken,
Chochote shetani amekichukua
it is to be restored right this year.
kinatakiwa kirejeshwe haraka mwaka huu.
Whatever has taken,
Chochote kimechukuliwa,
be it your health,
inaweza kuwa ni afya yako,
be it your identity,
inaweza kuwa ni utambulisho wako, inaweza kuwa ni kazi yako,
be it your wealth, be it your happiness,
labda furaha yako.
God is going to restore back to you in the name of the Lord.
Mungu anakwenda kurejesha tena kwako katika jina la Bwana.
As I'm going to end up,
Wakati naelekea kuhitimisha,
let us read the book of Job.
tusome kile kitabu cha Ayubu.
Job chapter 42.
Ayubu sura ya 42.
The book of Job,
Kitabu cha Ayubu
chapter 42. I'm going to finish.
sura ya 42, ninakwenda kumaliza.
42, verse 10,
42 mstari wa 10,
verse 12,
mstari wa 12 na mstari wa 13.
and verse 13. Now I am reading verse 10.
Sasa ninasoma, twende.
Verse 10.
Mstari wa 10.
And the Lord turned it to captivity of Job
Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu
when he prayed for his friends.
hapo alipowaombea rafiki zake.
Also the Lord gave Job twice as much as he had before.
Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Bold the last verse.
Upigie mstari huo, mstari wa mwisho, hayo maneno ya mwisho.
Last words. They say, also the Lord gave Job twice as much as he had before.
Inasema tena Bwana akampa mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza au mwanzo.
Bold those words.
Yawekee alama au yapigie mstari hayo maneno.
12.
12.
So the Lord blessed the later end of Job more than his beginning.
Basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo.
Bold those words once again.
Yawekee tena alama au yapigie mstari hayo maneno tena.
The Bible says,
Biblia inasema
so the Lord blessed the later end of Job more than his beginning.
Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake.
For he had 14,000 sheep
Naye alikuwa na kondoo 14,000
and 6,000 camels
na ngamia 6,000
and thousands of yoke of oxen
na jozi za ng'ombe 1,000
and thousands, thousand she asses.
na punda wake 1,000.
13.
13.
He had also 7 sons and 3 daughters.
Tena alikuwa na wana waume 7 na binti 3.
I think you remember the scenario of Job.
Nafikiri unakumbuka matukio ya Ayubu.
Though many times
Ingawaje mara nyingi
people are looking the way Job came across the difficulties.
watu wanatazama zaidi namna ambavyo Ayubu alikutana na magumu,
They don't go beyond that.
hawaendi zaidi ya hapo.
The Bible says at the end of Job,
Biblia inasema mwisho wa maisha ya Ayubu,
he restored each and everything that had gone away.
Mungu alirejesha kila kitu ambacho kilikuwa kimepotea mbali.
Whatever had stolen,
Chochote kilichokuwa kimeibiwa,
whatever had fallen away, God restored back to them.
chochote kilichokuwa kimepelekwa mbali, Mungu akawarejeshea tena.
God brought back to Job.
Mungu akarudi tena kwa Ayubu.
Your God is alive.
Mungu wako yu hai.
He knows you very much.
Anakufahamu wewe mno.
He knows the way you are passing right now.
Anafahamu namna unavyoenenda sasa hivi.
I am a human being.
Mimi ni mwanadamu.
I don't know the way you are going.
Sifahamu namna unavyoenda.
I don't know the way you are passing.
Sifahamu unachokipitia.
But your God is very much aware.
Lakini Mungu wako anafahamu na anajua sana.
He knows your life.
Anajua haki zako.
He knows the way you are living.
Anajua namna unavyoishi.
He is going to restore the life to you.
Anakwenda kurejesha chochote kilichoondolewa kwako.
Whatever the devil has stolen, it is to come back in the name of the Lord.
Chochote shetani alichoiba kinatakiwa kirejeshe tena kwa jina la Bwana.
Wherever you have stuck for a long time,
Popote ulipokuwa umekwama kwa muda mrefu,
you are going to move in the name of the Lord.
unatakiwa kuendelea mbele kwa jina la Bwana.
We need to call upon the Lord.
Tutamuitia Bwana.
Then we need to tell the devil that this is our year.
Na tunatakiwa tumwambie shetani kwamba huu ni mwaka wetu,
They are to be uplifted.
mwaka wa sisi kuinuliwa, mwaka wa sisi kubarikiwa, mwaka wa baraka za kiroho, lakini pia kwa baraka za kimwili pia.
They are to be blessed. The spiritual blessings and the physical blessings too. This is our year.
Huu ni mwaka wetu, huu ni mwaka wako.
This is your year. Walk boldly.
Tembea kwa ujasiri.
Never allow the devil to preach upon you.
Kamwe usimruhusu shetani akuhubirie.
Never allow the preachings of the devil.
Kamwe usiruhusu mahubiri ya shetani.
Tell him, I am the conqueror.
Mwambie, mimi ni zaidi ya mshindi.
I am the victor.
Mimi ni mshindi.
Yes, I have passed in this way for a long time.
Ndiyo, nimepita katika hili jambo kwa muda mrefu, lakini muda umefikia mwisho.
But the time has come to the end. The time has come to the end.
Muda umefikia mwisho.
I am no longer of that way.
Mimi sio tena wa njia ile.
I am no longer of that way.
Mimi sio tena wa njia ile.
I have changed the name.
Nimebadilisha jina.
I have changed the name.
Nimebadilisha jina.
I have changed the surname.
Nimebadilisha jina langu la ukoo.
Now I am known as the blessed.
Mimi sasa ninaitwa Mbarikiwa.
Now I am known as the blessed.
Mimi ninaitwa Mbarikiwa.
That is my name.
Na hilo ndilo jina langu.
As from this year, I have got a new name.
Na kutokea mwaka huu ninalo jina jipya.
I have got a new name.
Ninalo jina jipya.
And that name is known as the blessed.
Na hilo jina ni jina naitwa Mbarikiwa.
It's known as the blessed.
Ni Mbarikiwa.
I have got the surname.
Ninalo jina la ukoo.
My surname is known, my surname is into the name of Jesus.
Na jina langu la ukoo. Na jina langu la ukoo ni jina la Yesu Kristo.
It's in the surname of Jesus.
Ni jina la ukoo la Yesu Kristo.
I am in the surname of Jesus.
Mimi ni wa ukoo wa Yesu.
I am in that generation.
Mimi ni katika hicho kizazi.
I am in that generation.
Niko katika huo ukoo.
I have been transferred.
Nimehamishwa.
I have been transferred. I am no longer of that way.
Nimehamishwa. Mimi sio tena wa njia ile.
You are no longer of that way.
Wewe sio tena wa njia ile.
In the name of the Lord.
Katika jina la Bwana.
In the name of the Lord.
Katika jina la Bwana.
Receive that message.
Pokea huo ujumbe.
Walk with that message.
Tembea na huo ujumbe.
Hold that message.
Kaa na huo ujumbe.
Make it yours.
Ufanye kuwa wa kwako.
In the name of the Lord.
Katika jina la Bwana.
You may stand up. The time is over.
Naomba usimame, muda umeendelea.
Our time is not together with us.
Muda hauko tena na sisi.
Here,
Hapa
I'm calling upon the people
ninawaita watu
who say that this is my year.
hao wanaosema huu ni mwaka wangu.
Who say that this is my year.
Hao wanaosema huu ni mwaka wangu.
That this year is to be mine.
Kwamba huu mwaka unatakiwa kuwa wangu.
I am to receive my restoration in the name of the Lord.
Natakiwa kupokea urejesho wangu katika jina la Bwana.
Come right now.
Naomba uje mbele sasa hivi.
Hurry up, come.
Kimbia haraka.
When as you are coming, do not come just as usual.
Wakati unakuja, usije tu kama ilivyo kawaida,
Just like a business as usual.
kwamba ni kama biashara tu ya kawaida ya kila siku.
I need the people who are very much faithful.
Nahitaji watu ambao kweli ni waaminifu,
People who are faithful enough.
watu walio waaminifu wa kutosha, watu walio na imani, watu walio na imani wanaosema huu ni mwaka wangu, huu ni mwaka wangu, njoo sasa
People with faith. People with faith. Who say, this is my year. This is my year. Come now. You are going to receive this year. In the name of the Lord.
katika jina la Bwana.
Receive what
Inafanya kazi kupitia maneno. Hakuna kiumbe kingine ambacho Mungu alikipa kusema, au kipo? Na muulize jirani yako, kuna kiumbe kingine?
Na unafikiri kwa nini hakuna viumbe vingine havisemi?
Asante Yesu.
Kwa sababu mamlaka inafanya kazi kupitia maneno.
Amen.
Sasa rudisha mamlaka yako kwanza. Kama umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema Adamu wa kwanza alipoteza kila kitu. Adamu wa pili Yesu akaturudishia sisi.
Amen.
Yaani wakati Adamu wa kwanza alipoasi, Yesu Adamu wa pili akaturudishia sisi kwa kumwamini mamlaka.
Amen.
Ndio maana unaweza ukakataa kile usichokitaka katika maisha yako, lakini unatakiwa ukiseme, ukiambie.
Amen. Amen.
Yaani kile usichokitaka unatakiwa ukiambie kiondoke, na kile unachotaka kukirudisha unatakiwa kiambie kirudi.
Amen.
Tumia kinywa chako kirudi. Kama ni magonjwa yameiba afya yako, amrisha afya irudi.
Amen.
Kama shetani ameiba uchumi wako, amrisha uchumi urudi.
Asante Yesu.
Kila kilichoibiwa kirudi.
Asante Yesu.
Unaamrisha kirudi kwa kinywa chako, kwa maneno yako mwenyewe.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Sikiliza, Biblia inazungumza kuhusu wakati Paulo, Biblia inasema kwa mikono ya Paulo Mungu akatenda miujiza kupita kawaida, akakemea mapepo yakaondoka. Lakini wana wa Skewa, mijamaa ikasema ngoja tuigize. Hawakuwa na mamlaka. Hawakuwa na mamlaka kwa sababu hawakuwa na uhusiano na Yesu. Kwa hiyo wakati kitu tutakakwenda kuomba kwanza ni mamlaka. Mungu arudishe ile mamlaka. Lakini kama umeshaokoka tayari unayo, sasa unafanyaje? Tumia hayo mamlaka kwa kinywa chako.
Asante Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunarejesha kila kilichoibiwa na shetani katika maisha ya mama yule, katika maisha ya baba yule, katika maisha ya binti yule, katika maisha ya mvulana yule, kila kilichochukuliwa isivyo haki tunaamrisha kurejeshwa kwa jina la Yesu.
Yesu. Asante Mungu wa mbinguni. Asante kwa neema. Katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru. Asante kwa uwepo wako. Asante kwa neema yako. Asante kwa nguvu na baraka. Asante kwa baraka zako zilizokuwa na kiasi.
Amani iliyokosekana irudi, afya iliyokosekana irudi, maarifa iliyokosekana irudi, kila kitu kilichokosekana kirudi kwa jina la Yesu.
Yesu, wewe unabariki. Yesu, wewe unaokoa. Yesu, wewe unainua. Yesu, wewe ni Baba wa washindi.
Ewe roho ya ibilisi toka, amrisha mwenyewe kwa kinywa chako, amrisha kwa kinywa chako, ondoa, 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 ondoa vitu vyote visivyotakiwa, na kila kilichoibiwa kirudi, kila kilichochukuliwa kirudi kwa jina la Yesu, kirudi, kila kitu kirudi, mafanikio yarudi katika jina la Yesu.
Ribo saira. Ribo bobo saka. Riapo saira borika. Baba, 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 katika jina la Yesu tunaangusha falme za kuzimu, tunaangusha roho ya adui, kila roho pinzani ndani ya maisha ya watu hawa tunaiangusha kwa jina la Yesu.
Mafanikio yaliyoibiwa, amani iliyoibiwa, afya iliyoibiwa, kila kilichochukuliwa na shetani, tunaamrisha katika jina la Yesu kikarejee, katika jina la Yesu kikarejee, katika jina la Yesu kikarejee, katika jina la Yesu kikarejee.
Toweka katika jina la Yesu. Baba, Baba, ripo saka rabo saira ripo popo popo sika.
Kila roho mbaya inayotumika kinyume na maisha yako, katika jina la Yesu ikaachilia maisha yako. Baba, asante kwa sababu wewe ni mtenda miujiza.
Baba, Baba, riapa arababa.
Rudisha afya, rudisha mafanikio, rejesha amani, rejesha utulivu. Kila kilichoibiwa ndani ya maisha ya watu wako hawa, tunatamka kurudi, tunatamka kurejeshwa, tunatamka urejesho katika jina la Yesu.
Baba, Baba, riapa saka ripa papa ripa riapa saka raba riapa papa papa ripa.
Urejesho ukatokee, urejesho ukapatikane.
Baba, Baba, pokea uweza kwa jina la Yesu.
Wewe ambaye nafasi yako iliibiwa, tunaamrisha, tunatamka kurejeshwa.
Pokea mamlaka kwa damu ya Yesu.
Wewe ambaye nafasi yako ilipewa mtu mwingine, tunaamrisha nafasi ikarudi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai.
Pokea uzima, pokea afya katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea uweza, pokea nguvu, pokea katika jina la Yesu. Pokea amani, pokea uweza katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Asante Mungu, asante Bwana kwa urejesho, asante Bwana kwa kurejesha kila kilichochukuliwa, kila kilichoibiwa, na tunarudisha utambulisho wetu ambao shetani aliuiba.
Asante Yesu, asante Bwana, asante kwa mkono wako. Pokea katika jina la Yesu. Pokea nguvu kwa damu ya Yesu. Pokea unachohitaji. Pokea sawa sawa na mahitaji ya moyo wako katika jina
Tunasimama kama watu wenye mamlaka Tunasimama kama watu wenye uwezo, tunasimama kama watu wenye nguvu, tunasimama kama watu waliofaulu katika kila eneo la maisha, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rika sakatara boriba. Riapa saira.
Receive your full restoration.
Riapa.
Pokea urejesho kamili katika maisha.
Riapa saira.
Jina la Yesu Kristo.
Ripa sakariba. Riapa sakarabo.
Mwana wa Mungu aishiye na aliye hai.
Ripa saira.
Amen. Amen.
Asante Yesu.
Amen. Sasa ukitoka hapa, Bwana Yesu asifiwe.
Asante Yesu.
Unajua mamlaka maana yake nini? Mamlaka unatumia kinywa.
Asante Yesu.
Mungu ametuumba sisi kuongea. Biblia inasema Elia alifunga mbingu. Tena akatangaza kwa jeuri, mvua hainyeshi miaka 3.5 mpaka niseme. Tungemuuliza Elia, who are you? We nani Elia?
Asante Yesu.
Yaani Elia alijitambua ile mamlaka aliyo nayo.
Asante Yesu.
Sasa tembea katika mamlaka. Mojawapo ya urejesho ambao tunahitaji mwaka huu, kila mtu arudi mahali pake.
Amen.
Pale ambako mahali sahihi, utambulisho sahihi.
Amen.